Mheshimiwa Issa Mtemvu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niulize maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini ukweli mwenye dhamana ya kutafsiri sheria ni mahakama, na kumekuwepo na kesi ya ardhi chini ya Jaji Bongoyo ya mwaka 2005 ikahukumiwa mwaka 2013. Kesi ya Proches Tarimo na wenzie 72 dhidi ya AG na Wizara ya Kazi au Wizara ya Ujenzi, Ministry of Works. Sasa kwenye dhamana hiyo wadai walihalalishwa kwamba eneo ni la kwao na kama serikali inalihitaji inatakiwa ilipe fidia. Sasa swali langu, je, ni lini serikali itatekeleza hukumu hii ya mahakama? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa sheria hii ya barabara ya mwaka 1932, kanuni yake mwaka 1955, marekebisho namba 13 mwaka 2009 inakinzana sana sheria nyingine za mipango miji na sheria ya vijiji ya mwaka 1999 ambayo ilifuta mikataba mingine na sheria nyingine zote zilizotangulia kwa kuweza kuwamilikisha watu ardhi, ikiwa ilienda sambamba na zoezi la Operation Vijiji la mwaka 74 na 75 iliyoleta watu pembezoni mwa barabara kubwa na kuwapa miundombinu ya maji, elimu na kadhalika. Je, ni ipi kauli ya serikali katika mchangamano huu au kuna ukinzano, mchanganyiko wa sheria hizi ya barabara ya mwaka 1932 na hizi nyingine za ardhi? Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mtemvu, mbunge wa Kibamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu nimfahamishe Mheshimiwa mbunge wa Kibamba, kwanza nimshukuru na kumpongeza kwa jinsi ambavyo amekuwa akilifuatilia swala hili kila wakati ili kuhakikisha tu wananchi wake hawa wanapata hicho ambacho anawapigania. Lakini naomba nimjulishe Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo kwamba serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria iliyopo. Na moja ya wajibu wa serikali ni kulinda wananchi pamoja na mali zake. Kwa hiyo kesi aliyoisema, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ipo kwa wakili mkuu wa serikali ambaye yuko chini ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo hatua aliyochukua wananchi hawa kupeleka swala hili kwenye vyombo vya kisheria, naomba nimhakikishie kwamba sheria itakapotamka mara ya mwisho, nadhani haki itatolewa. Na swala la pili kuhusu sheria kukinzana, naomba tu nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba sisi kama wizara tunatumia sheria yetu ya barabara, lakini swala la kukinzana kwa sheria nadhani serikali imelichukua na itaenda kuangalia sheria mbalimbali zinavyokinzana ili ziweze kusomeka na kueleweka kwa pamoja. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Tuna swali la Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ni Iruka. Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu, mbunge wa Kibamba, sasa aulizwe.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Sasa kwa niaba ya wananchi wa Kibamba, Ubungo na Kibaha mjini, naomba sasa swali langu namba 114 lipate majibu ya serikali.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo. Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu, mbunge wa Jimbo la Kibamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2017-18 Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Dar es Salaam iliondosha nyumba na mali za watu zilizokuwa zimejengwa kinyume cha sheria ndani ya eneo la hifadhi ya barabara ya Morogoro kuanzia Kimara hadi Kibamba, ikiwa ni maandalizi ya kupanua barabara hiyo toka njia 2 hadi njia 8 ili kupunguza msongamano wa magari katika barabara hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kulingana na sheria ya barabara ya mwaka 1932 pamoja na kanuni zake za mwaka 1955 na marekebisho yake namba 13 ya mwaka 2009, imeainishwa kwamba upana wa hifadhi ya barabara hiyo kuanzia Kimara Stopover hadi Kibaha Tamko ni mita 121 kutoka katikati ya barabara kila upande. Hivyo nyumba na mali zote zilizokuwa ndani ya eneo hili, waliokuwa ndani ya eneo hili lilikuwa ndani ya eneo la hifadhi ya barabara kinyume na sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi la kuondoa wananchi waliokuwa ndani ya eneo la hifadhi ya barabara ili kupisha utekelezaji wa mradi huu ilifanyika kwa kufuata sheria ya barabara, na hadi sasa serikali haina mgogoro wowote na wananchi walioondolewa ili kupisha upanuzi wa barabara hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, endapo kutatokea mgogoro kati ya wananchi na eneo la Kimara hadi Kibamba, hususan na bomoa bomoa wa nyumba zilizojengwa ndani ya hifadhi ya barabara ya Morogoro kinyume na sheria, mgogoro huo utatatuliwa kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizopo.